The Kenya Kwanza government's plan to issue national IDs to those Kenyans living along the Kenya-Somalia border without proper vetting came with it fierce critics. And in relation to that, the Cabinet Secretary for Interior, Murkomen, badly attacked Fred Okengo Matiang'i and the likes who are pro the vetting process for these people to get the IDs.
Wanasiasa, na nimeshangaa hata ule mwenye alifanya kazi mbele yangu katika wizara, nilifikiria ako na akili kidogo, anaweza kutumia ile alipata kutoka wizara, ajue ya kwamba sehemu hii imetengwa kwa miaka mingi, na kuna wananchi sehemu hii walichoka na vetting, wakiambiwa kuja next month, kwa sababu vetting inafanyika once a month. Ukienda vetting this month usipate DO hayuko, ameenda safari, unapotea, unaenda kufuata ng'ombe, unarudi after 6 months, unaenda vetting, unaambiwa ofisi imefungwa, unarudi tena unaambiwa ukuje na mama yako, na we ni mtu miaka 50, 60. Sasa unauliza mama yako ako wapi? Hawa watu wamekuwa marginalized na wengi wao hawana ID, hawapati pesa ya wazee, hawapati kujiregister SHA, hawapati maendeleo ya mambo ya housing na mambo mengine mengi. So ID isiingie ukasumba tu kwa wale wanasiasa wako huko nje ambao sasa wamepotea kwa sababu wameona mwelekeo yao imeisha, uanze kupigana na marginalized areas ambayo wametengwa miaka mingi, na President William Ruto is trying to bring them back to the fold ili kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanapata IDs. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa ile extra vetting ya border counties, na sio North peke yake, sio Coast peke yake, ni Kenya mzima. Kuna watu walikuwa wanaumia huko Busia, kuna watu walikuwa wanaumia Siaya, huko Migori, huku Narok, ukikuja Kajiado, uende Taita Taveta, uende Kwale, urudi Lamu, kuja hapa Tana River, ukiingia Garissa, Wajir, huko Mandera, Marsabit, Turkana, ukuje West Pokot mpaka Trans Nzoia, mpaka Bungoma. So tusiangalie tu ati kwa sababu sehemu hii is very marginalized, atuangalie hata Trans Nzoia pia walikuwa wanapitia shida kama hiyo. This problem was affecting many parts of the country, and removal of vetting is to equalize the people of Kenya to be treated equally under the Constitution of Kenya. So don't look at it from only political angles. Na Mheshimiwa Rais alipotoa hiyo tukiwa Wajir mwaka jana, mwaka huu, I'm sure February this year, alifuatanisha na kuondoa ile 300 shillings ilikuwa inalipwa ndio uchukue ID. Sasa kuchukua ID mara ya kwanza ni bure kabisa 100%. Wiki 2 iliyopita Mheshimiwa Rais ameangalia tena, amesema ile pesa 1000 ilikuwa inalipwa to replace your ID yenye imepotea imeondolewa. Sasa kusema ukweli, kama wewe unachukua ID mara ya kwanza ama unataka ya replacement, sasa unapata bure, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaona kwamba kuna watu wengi hawata afford hiyo 300 shillings, hiyo 1000 shillings ya mambo ya IDs. Kwa hivyo nataka kuwaassure watu wa Tana River, hiyo mambo ya ID sasa tumeenda hata mbele, tumeleta machines inaitwa live capture machines yenye inaweza pelekwa kuzungushwa penye watu wanafanya malishoni, penye wanaishi, penye wanakaa, wapelekewe wachukue ID hapo. Hiyo machine ya live capture machine iko na battery ya 8 hours na iko na battery mbili. Hiyo ya 8 hours ikiisha, ingine inaongezwa. Sasa registrar pamoja na chief pamoja na fingerprints officer wakiingia tu kwa bodaboda, wameweka mashine hapa nyuma, wanaweza zunguka kwa kijiji wa register watu wakuje wapate ID zao. And I want to tell those critics of this government who feel threatened because of the policy of equalizing the country using the national ID, ensuring that every citizen can get national ID, that you have seen nothing yet. We will go the extra mile to make sure the people of Kenya, regardless of their area they come from, are treated equally and they get the services they deserve. Because Wakenya wanafaa kusaidiwa vile wanataka. Ile administrative units mumeomba, sub-counties, locations, na all the other administrative units we are working on, and I can assure you we will deal with those issues so that nyinyi mmepata ikuwe sawa.
Now let's see this matter into two ways. A situation whereby these Kenyans along the Somalia-Kenya border are issued with the IDs without proper vetting, and another situation whereby They only get IDs after proper vetting. Let's start with the situation whereby vetting isn't necessary. Okay, if that is the case, then we can be rest assured, we as Kenyans, that Somalians will automatically find their ways to register as Kenyans and be part of us. And if that can happen, you all know the repercussion of it. Competition for job opportunities will be at its peak. And why do I say that they will find themselves to register as Kenyans? Okay. We all know the civil arrest that is so rampant in this country called Somalia. And for that reason, quite a number of them, yearly or monthly, are escaping their country to come to Kenya illegally just to find safety. And the last point on that same scenario is about Al-Shabaab registering as well as Kenyans. We all know how this terror group is so interested in Kenya, not to make Kenya, but to destroy it. And we have seen how they are putting attacks left, right, and center on Kenyans. And if they can get opportunity of such kind, then I can see majority of them rushing to register as Kenyans. And not only registering and being part of Kenyans, they will as well go further to camp in Kenya. You will find camps of Al-Shabaab in Mandera and those counties along the border of Somalia and Kenya. And you all know the repercussions if that can indeed happen. Now let's consider a situation whereby these IDs are being issued after proper vetting, which unfortunately I don't see this government of Kenya Kwanza willing to do that. And if that can happen, then the most assured thing is that our security will still remain intact. Because the Al-Shabaab won't find themselves to register as Kenyans, that makes our security still remain intact. Another thing I'm seeing is about employment or job opportunities. If vetting can be done, that will prevent Somalians from coming into Kenya. And you know that if they might come to Kenya, they will compete with us on the limited job opportunities. And that is something very dangerous to Kenyans who are here legally and naturally. That is something I can see out of it. And did you hear how Murkomen talked? That for you to get an ID, they ask you about your mother. You are 60 years old and they ask you about your mother. What I know that so long as you are 18 years and above, getting an ID is not that it's not that something that comes with lots of questions and problems. So he is trying to make it so complicated so that people can see that, okay, let the government now just do it without any proper vetting. That is what the government of Kenya Kwanza is trying to do. Guys, that is all I had. You can as well let me know yours in the comments below. Thanks for watching, and I hope to catch you soon in our next video. Bye and take care.